Karibu Tuzo Online.
Afya. Kikubwa tunashukuru sana msemaji leo kuja kijiweni kwetu stesheni, ni jambo la heri sana, Mungu akubariki. Kitu kikubwa tunaenda kucheza mchezo mgumu sana National Ahly. Viongozi washacheza pati yao, benchi la ufundi wanacheza pati yao. Ehe, kitu ambacho tunashukuru sana, pati lobaki ni kwetu sisi. Tutapopiga watu 60,000 ndani ya Benjamin Mkapa, na sisi tutatimiza majukumu yetu. Kikubwa ni dua, ushindi utapatikana kwa sababu kama letu litakuwa moja, ushindi utapatikana. Mechi na Jwaneng, viongozi walicheza pati yao, benchi la ufundi, wachezaji, na sisi tukacheza pati yetu, tukashinda ushindi mzuri tu. Na imani tutapotimiza majukumu yetu mpaka tarehe 27 au 26 tiketi zimeisha. Wachezaji wenyewe wataona mashabiki washatimiza majukumu yao, kazi imebaki kwetu sisi. Watapambana sana. Na mechi imepangwa muda mzuri sana. Ehe, muda ambao unaruhusu hata kama una majukumu madogo madogo unakuwa tayari ushamaliza. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote kutokwenda Benjamin Mkapa, kwa sababu muda unaruhusu. Na vile vile tupo kwenye mfungo tayari, mtu ushatoka kuswali tarawih yako kama nusu, kama umemaliza yote, ushakula futari yako, goma limetulia kabisa. Kwa hiyo kikubwa, msemaji, karibu sana stesheni, tupo pamoja. Ehe, na hapa hatutokuangusha, hatutokuangusha. Na katika watu namba moja wanaohudhuria sana Benjamin Mkapa kwenye shida na raha ni watu wa stesheni. Hilo msemaji, kwanza ni kuweke wazi kabisa, ni watu wa stesheni namba moja kabisa. Kwa hiyo karibu sana msemaji, tupo pamoja na tutaendelea na hamasa na tutaendelea kuiombea dua timu yetu tupate ushindi, kwa sababu tuna kila hali ya kumtoa National Ahly, kwa sababu ukiangalia mizani yote ipo sambamba.
Yeah.
Africa Football League umeona 2-2 kwake 1-1. Ehe, kwa hiyo tushajifunza kwa nini alipata 2-2. Kwa hiyo tunahitaji tumfanye kama alivyofanywa Wydad. Bila shaka Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata goli mbili, mimi nipo hapa na hapa mbele ya hizi maiki, Simba anaenda nusu finali.
Inshallah.
Kubisha tuna uwezo wa kubisha. Aiza kwa 1-1 au 2-2 au 2-1. Sijui itakuwaje hiyo siku. Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu. Haya, atapokea dua zetu kwa sababu lengo letu ni moja, ni kufuzu na kwenda kuweka story ambayo tofauti na sisi, kwa sababu group stage tumeenda kumtoa mtu namba 2, kwa sababu Wydad tumemtoa sisi.
Ni kweli.
Wydad tumemtoa sisi, ingawa ni group stage alikuwa anahitaji point. Sisi ndo tumemtoa Wydad. 1-0, 2-0 tumemtoa sisi. Sasa tunashindwa vipi kwenda kumtoa mtu namba 1? Maana yake tutakuwa wazembe kama tutotimiza majukumu yetu. Na majukumu ya Simba watu 60,000 Benjamin Mkapa tunapata ushindi. Tukipiga watu 60,000 tutapata ushindi ndani ya Benjamin Mkapa. Alafu tukishamaliza hapo sasa tunakuja na mtu namba 3. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia fainali yetu tunaenda kucheza kwa ushindi mkubwa sana. Umepiga namba 2, umepiga namba 1, umeenda kupiga namba 3. Sio, unanielewa? Mimi Simba kishaingia nusu finali, finali siwadai. Ni lengo kubwa sana. Tunaenda sasa kucheza kombe la nini? La ngazi ya vilabu la dunia. Kwa hiyo malengo yetu yanakuwa yametimia kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukate tiketi mapema. Tuendelee kufanya hamasa, tuendelee kufanya dua. Tuende kumtoa Ahly, kwa sababu hauwezi ukapata ukubwa bila kumtoa ukubwa. Tumemtoa mkubwa, tunaendelea kumtoa mkubwa. Kwa hiyo tushikamane, mchezo tunaenda kucheza ni mgumu sana. Kwa hiyo kila mtu acheze pati yake. Pati yetu sisi tunahitaji mpaka tarehe 26, 27 tumemaliza tiketi. Siku mbili kabla Mwarabu akija hapa naambia wewe sehemu ya kukaa hakuna. Zaidi ya watu wa benchi la ufundi, nyi wengine kaangalieni kule baa kule kwenye video. Ya, kwa hiyo bwana kikubwa msemaji, karibu sana, karibu sana station. Tupo pamoja na hapa tutokudondosha, tutokuangusha, tupo pamoja. Katika watu namba 1 wanatimiza majukumu yao ni watu wa station. Ya, karibu sana msemaji.
Asante sana.
Isaac atie maneno. Japokuwa Mkenya atia maneno kwa sababu Simba.
Jamani, kwanza awali kabla yote nipende kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa station chini ya mwenyekiti wetu Mzee Mohamed Kaboya, Na makamu mwenyekiti wake Gerard pamoja na uongozi mzima. Na chini ya uongozi huo nipende pia kumshukuru afisa habari wetu, nipende kutumia lugha hiyo, ambaye ni Ahmed Ally kuja katika eneo la station. Ni sehemu moja mashuhuri sana na wote tunajua. Kwa hiyo nipende kushukuru afisa habari wetu kwa kufika kutupa hamasa, na leo hii media nyingi ziko hapa kwa ajili ya kushuhudia hili tukio. Tunaamini tutaziona katika online na TV mbalimbali ikiruka. Hivyo nipende tu kuzungumzia game yetu ambayo ni ya tarehe 29 tunapoiendea mechi yetu hii. Afisa habari, nikutoe wasiwasi, Simba tunaweza.
Ndio.
Tunaweza kwa sababu Simba ni nguvu moja, naamini tunaweza. Na kucheza na National Ahly tumesha experience. Tume experience kwa sababu gani? Leo tunaenda kucheza na National Ahly katika uwanja wa Cairo. Tunamtangulia kufunga goli katika ardhi yake, anakuja kuchomoa goli dakika za jioni. Kwa hiyo ni jinsi gani wana Simba muone jinsi gani ambavyo Simba ime experience kucheza na huyu ambaye ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo hatuna shaka kama tuliweza kutoka kufungwa goli 5 akaja akatufunga moja, na sasa tumekwenda kwenye mashindano ya African Football League na hatimaye yeye ndiye anayekwenda kusawazisha goli dakika za jioni. Uone ni jinsi gani ambavyo Simba imesha experience. Kwa hiyo tunaamini wana Simba kwa umoja wetu na kwa nguvu tulio nayo tunakwenda kumaliza game yetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukimaliza mechi yetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi tutakayoendelea kwenda kumaliza kwa experience tulio nayo, naamini kule tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kushikilia bomba mwanzo mwisho. Simba tunakwenda nusu finali. Wala usiwe na shaka, tuko nyuma yako, tutakusapoti, na kwa sababu tunaamini Simba nguvu moja, tuna uongozi ulio imara, tuna benchi la ufundi ulio imara. Umetoka kuzungumza na kusema tuna mwalimu ambaye ni Benchika, mwalimu mzoefu, mwalimu ambaye anajua kuzicheza hizi mechi. Hatuna shaka atatengeneza psychology nzuri kwa wachezaji, wachezaji wataadapt kitu kutoka kwake. Tunaamini tunapoiendea mechi hii, wana Simba wala tusiwe na shaka, tunakwenda kufuzu kwenda kucheza nusu finali. Tumechoka kucheza robo finali, tunahitaji kwenda kucheza nusu finali, then tupate experience. Msimu ijayo tunapiga tena step nyingine kusema sasa tunakwenda finali. Hao hata ikiwezekana finali tunaweza tukaiona. Umetoka kuzungumza kwamba hakuna timu isiyofungwa. Wao ni nani? Watafungwa tu. Kwa hiyo tunaamini mechi yetu tunatakiwa tumalize hapa tarehe 29 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili twende tukashikilie bomba. Naamini uwezo huo upo. Tukishikamana tukawa pamoja, hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo nipende kushukuru afisa habari wetu, karibu sana station, sehemu ambayo ni maarufu mashuhuri, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Mkenya leo kaongea vizuri. Wameisha? Wameisha eh? Basi tufunge.
Funga wewe mwenyewe moja kwa moja.
Eh?